Na shangwe na vigelegele. Asante, asante Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mrefu mbeleni, wacha nikaweze kukaribisha mtumishi wa Mungu haja atulishe neno, wala si mwingine ni Pastor Alison. Karibu sana mtumishi. Makofi mazuri kwa Yesu. Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele, shangwe, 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 shangwe. Karibu sana.
Asifiwe tena kanisa. Amen. Ninashukuru Mungu kwa hii fursa na hii kibali niliyoipata usiku wa leo. Haleluya. Wapendwa, si kazi rahisi. Nishukuru pia baba yangu wa kiroho Pastor John Chiro Ngoka kwa hicho kibali alichonipa usiku huu wa leo. Haleluya. Niwashukuru pia the entire Jerusalem kwa kuacha vitanda zenu mkaja hekaluni. Haleluya. Si rahisi, kuna mwingine anang'orota sahihi. Nishukuru pia watu wangu wa Kinango, mkane mikono hewani. Ya mbarikiwa sana. Kinango ni mbali bwana. Haleluya. Mjisikie nyumbani, mjisikie kanisani. Naamini sote tutabarikiwa. Haleluya. Kwa wale wageni wasionijua, mimi najiita Alison, Alison Mahendo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ya. Nikaa naambia mmoja wa Kinango ya kuwa huko Kinango ndio nyumbani. Huko nyumbani ndio, huko Kinango ndio nyumbani. Unapita Kinango town unaingia Kirazini. So kama ushaingia Kirazini huko ndo kwetu. So tuko pamoja, wacha tuhubiri injili ya Bwana. Tuko huku ni kwa sababu ya Bwana. Tumejuana ni kwa sababu ya Bwana. Haleluya. Tumejuana na Wataita kwa sababu ya Bwana. Tukakusanyika na Wakamba kwa ajili ya Bwana. So tunatarajia kila kabila atafika mahali hapa. Haleluya. Naamini hiyo. So wacha tuingie katika kipindi cha neno. Wacha tuamini, tukabidhi kipindi hiki kwa Bwana. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Tunakushukuru ewe Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Wakati na majira haya Bwana Mfalme, kanitazame kama mtumishi wako Bwana. Baba Bwana, ukanipake mafuta Bwana Jehova. Ninazidi kunyenyekea kwa ajili ya madhabahu hii Bwana, na kuhani wako mliyemweka mahali hapa Bwana. Nikiuliza kibali chako kutoka mbinguni Jehova, nenda Bwana ukatembee nami katika kipindi hiki Bwana. Nisinene yaliyo yangu bali Jehova, nikawakilishe mbingu yako Mfalme usiku wa leo Bwana. Yeyote aliyeingia mahali hapa na tamanio la kukutana na wewe Masia, wacha Bwana usimnyime uso wako Bwana. Itakapofika tamati Yesu, sifa na utukufu nitakurejeshea, maana utakuwa umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Sote tuseme amen. Haleluya. Mungu wazima. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni mtu wa maana sana. Wale wengine wageukiani ama umeketi na adui. Hebu mpe mkono Bwana ukitabasamu. Wala hata amelala. Mwambie leo ni ile siku ya tofauti. Leo ni ile siku ya tofauti. Haleluya. Tulichotarajia kwa Bwana kwa kutana nacho leo. Tulichotarajia kwa Bwana kwa kutana nacho leo. Haleluya. Yes. Hapa hapalali mtu. Hapa hapalala mtu. So tutaingia kwa maandiko yetu matakatifu. Nikawa nimeuliza Mungu, una lengo gani na huu mkesha? Amen. Kwa ninajua wewe umejiandaa ni kwa ajili ya mkesha.
Haukuacha kitanda bure, haukutoka kilango bure ukaja mahali hapa. Kuna kitu umetamania ukasikie ama ukatoke nacho. Haleluya! Sasa hicho ulichokitaka, sitaki kujua unataka nini, lakini kama kila mtu ana matamanio kwa Bwana, kila mtu atashibishwa kulingana na kapu lake. Haleluya! Uwe kijana, tayarisha kapu. Uwe mama, tayarisha kapu. Uwe mtoto, tayarisha kapu lako. Kuna kitu Bwana anaenda kuachilia ambacho si cha kawaida. Hebu tuende katika kitabu cha Marko 39. Haleluya. Unajua unapojipanga vita, unapanga silaha kando kidogo, alafu ukimalizana na silaha unaangalia akili yako, je, iko sawa? Mwendawazimu haendi vitani. Haleluya. So ni lazima tujitayarishe psychologically vizuri, ya kuwa tukiamua kuvamia sote tutavamia, ama mwingine atabaki nyuma, lakini tumejiandaa usiku wa leo, kama ni vita vya kuvamia tutawavamia. So ukiwa umeketi hapo, ni kitu gani unachokitarajia? Haleluya.
Amen.
Bwana akawa anasema ya kwamba ni kweli wanangu wanaomba, lakini kile ambacho ndio tatizo hawakiangalii, wanakemea kitu ambacho sicho. Leo tutakemea kilicho. Leo tutadili na ile point, tutadili na kile kichwa, hatutapambana na miguu.
Amen.
Kile kilichobeba akili. Enda kwa Marko 4:39.
Amen. Kitabu.
Nataka nikuandae kimaombi. Leo ni siku ya kuomba, ni usiku wa kujiombea, ni usiku wa kuwa unajikabidhi kwa Bwana, ni usiku wa kuwa mwambie Bwana, nina tatizo langu Bwana, nataka ulisikie.
Amen.
Bwana anasema nasikia. Wacha leo akasikia, wacha leo akasikia, wacha leo akasikia. Twende msomaji wangu sasa.
Amen. Kitabu ni Marko Mtakatifu 4:39 inasema, akaamka.
Yes. Inasema nini? Akaamka. Mtu aliyelala akaamka. Hakuamka eti aende mtaani. Amka. Kuna jambo limekufanya ukaja kanisani.
Amen. Yes.
Baada ya kuamka, ni kitu gani kilimfanya mpaka akaamka? Ni kitu gani kimekufanya ukaja kanisani?
Amen.
Je, umekuja kulala? Je, umekuja kulala? Ala, kilichokuleta lazima ukakutane nacho. Baada ya kuamka,
Akaukemea upepo.
haleluya.
Amen.
Nani huyo? Nani huyo? Yesu alipoamka alikemea nini? Hatutapambana na miguu, tunataka hicho kichwa tudili nacho. Washirika tumekosea mahali, leo tujirekebishe, tuko nao bampa tu bampa. Alikemea upepo. Yesu akiwa wapi? Jambo kilikuwa baharini. Haleluya!
Amen.
Watu hukemea bahari. Bahari haina shida wapendwa, upepo ndio una shida. Haleluya!
Amen.
Mimi na wewe, ingekuwa wewe ungekemea bahari, lakini bahari haikuchafuka bure, ilichafuliwa. Kile kinachochafua ndio tunakikemea. Haleluya!
Amen.
Bahari haikuchafuka bure. Yesu hakuwa na shida na bahari, akaangalia bahari ile imechafuliwa. Je, ni nini imechafua? Kila upepo tutulize, ikatulizwa. Haleluya!
Amen.
Weza ng'ang'ana na Alison, kumbe Alison anapelekwa na mashine mbaya yuko kando. Achana na Alison, kemea mbaya, kemea yule mwingine.
Yesu ananipiga injili kwa njia tofauti na ile ajenda pale mahali. Haleluya, haleluya.
Amen.
Weza ona mwenzako, usikemee, usichukie mama mkwe, usichukie mke mwenza, hana shida.
Ndio.
Kuna ile roho iliyoingia kwa mke mwenza ndio akakupeleka mbio, hiyo roho ndo niikemewe.
Amen.
Wajua siku zote shetani ni mtu wa science. Shetani anajua science. Akijua hujamgundua anaweza fanya ngakata na mapanga. Huyu ana maneno mbaya, huyu ana maneno hafai, huyu ana maneno sio kitu, lakini yeye yuko pale kando. Hawa hawatanigundua leo. Leo lazima agundulike. Iwe Kinango atagundulika, iwe Malindi atagundulika, kila mahali tunamgundua.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Yesu alipoamka hakukemea chombo, hakukemea bahari, akajua kuna kitu kimechafua. Hiki kitu ni gani?
Amen.
Akaangalia akajua, oh, kuna kitu kimepiga kikapiga, bahari ikachafuka. Akatuliza upepo.
Amen.
Upepo ulipotulia, chombo kikaenda. Haleluya! Kuna vitu ukivituliza kwa maisha yako, maisha yatanyoka. Kuna mambo yakitulia, kuna vitu vikitulia kwako, hautaona kudharauliwa. Kuna vitu vimechimbuliwa ili usionekane wa maana, lakini kesho ya leo, wacha Bwana arejeshe heshima yako, wacha Bwana arejeshe heshima yako, wacha Bwana arejeshe heshima yako. Katika sasa kidogo hapo,
Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza.
kakemea upepo. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Kile kilicholizwa muda mrefu, unapotuliza kile kilichochimbua, machozi yatakauka.
Amen.
Simama ukakausha machozi, sema ukajeruhi, ule moyo uliojeruhiwa ukatibiwa sasa.
Amen.
Mzee tulia, mama tulia, kwa huduma tulieni. Hapana kuchafuliwa tena. Kama ni biashara, hakuna kuchafuliwa tena. Kama ni huduma, hakuna kuchafuliwa tena. Kama ni ujana, hakuna kuchafuliwa tena. Kama ni ndoa, hakuna kuchafuliwa tena. Katika
Jina la Yesu Kristo.
anamaliza akisemaje?
Amen. Akaiambia bahari, nyamaza, utulie.
Nyamaza, utulie.
Upepo ukakoma.
Haya,
Amen.
baada ya kunyamaza, alikuwa anataka kuangalia kile kinachosumbua. Kumbe wakati unalialia, weza kuwa unalia, kumbe lile jeraha Bwana amelitoa. Weza kuwa unaombea kitu, kumbe Bwana alikijibu kitambo.
Ndio.
Yesu akatuliza bahari, angalia alichokikemea. Unapoomba mama, mpe Mungu muda uangalie kile kitu kimejibiwa.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unachokiomba leo kipe muda kwa Bwana.
Yes.
Mimi nimekemea upepo, huku bahari bado inalia. Tuliza anaelia mwanzo. Mama tulia, mzee tulia, kijana tulia, tuangalie tulichokiomba jana Mungu amekijibu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Si usiku wa leo naomba ndoa, kesho nataka kupata bibi tayari. Jumatano omba kitu chingine. Ukikosa bibi unasema Mungu hajibu. Si utulie mwanzo. Tena ukitulia unyamaze.
Amen.
Sikutulia huku nalia kimoyomoyo, tinalia tu. Hakuna Mungu peke yake anaona machozi. Na si uliomba? Ukiomba sahau, nyamaza, tulia. Haleluya.
Amen.
Hebu twende Isaya. Twende Isaya 60:22. Kuna kitu Bwana anaongea hapo.
Kitabu ni cha Isaia 60:22 nasema, mdogo atakuwa elfu
Ndio. Sikiza.
Mdogo atakuwa alafu
Elfu, na mnyonge atakuwa taifa hodari.
sikiza, yule aliyeingia mahali hapa akiwa mnyonge, haleluya.
Amen.
Mbingu imeongea ya kwamba aliyeingia mnyonge pale atatoka akiwa fanya nguvu, au kuacha kitanda bure, au kuacha nyumba bure, au kuacha usingizi bure. Yule mdogo atakuwa elfu.
Amen.
Mwanawake nango, kuna siku atakujengea hapa tuwe hatuna mahali kwa kuketi. Haleluya.
Amen.
Usiwe na shaka mama, usiwe na shaka. Kuna siku utakomboa gari tatu, unakuja Jerusalem. Mkifika hapa Jerusalem yatetemeka, haijui utawaweka wapi, maana maandiko yameconfirm ya kwamba kile kidogo kitakuwa maelfu.
Ndio. Yes. Yes.
Mama, kile kidogo ulichoingia nacho, kile kidogo ulicho nacho pale nyumbani, usiwe na shaka na kile kidogo. Hata kama watoto sita walikataa kuenda kwa himaya yako, mpaka umekataa, umekata tamaa, yule mmoja aliyebaki naye mwombee Mungu atakujasia himaya.
Ndio. Amen.
Unielewe wewe, kile kidogo ulichoingia nacho leo kwa mkesha, Bwana anasema kikitoka pale, hiyo kitu itakuwa ni maelfu. Lazima ukaviona rohoni ndio vije, lazima upokee kiroho mwanzo ndio uvipokee mikononi.
Amen. Amen. Amen.
Kwani yule mwanamke Mshunami aliambiwaje na Eliya? Ni sawa na madeni, lakini una nini kwa nyumba? Angekuwa hana lolote, hatungemsoma kwa Biblia.
Ndio.
Akasema na kimafuta, lakini kidogo. Mama, kile kidogo ulichokuja nacho wacha kikazalishwe.
Yes. Amen.
Haleluya!
Amen.
Hata ile imani ndogo ambayo uko nayo imebaki, maana wachawi wamekusonga, wamekupiga, wachawi wakakupiga mpaka ukaona Mungu hakuna. Hiyo imani ndogo uliyoingia nayo, anzia hapo, utajazwa leo. Leo utajazwa, leo utajazwa, leo utajazwa, leo utajazwa, leo utajazwa, leo utajazwa katika. Haleluya.
Amen.
Isaya anasema kile kidogo kitatoka maelfu.
Ndio.
Una kitu gani kidogo mama? Eh? Kitu gani kidogo ndio nakiona kimebakia kwa mkono? Bwana anataka kukiona leo. Bwana anataka kuona imeinuliwa leo. Ile imani ndogo anataka kuiona. Akiiona afanye jambo, akaijaze upya.
Yes.
Yale mahusiano ambayo nayaona yamekosa thamani, yamekosa upendo. Hakuna kuvunjika bali kuunganishwa. Hakuna kuachana bali ni kuunganishwa. Hakuna kuachana, hakuna kuachana katika.
Jina la Yesu Kristo.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tuingie Kutoka 12 naanzia 7.
Amen. Kitabu ni cha Kutoka 12 mstari wa 7 inasema,
Inasema nini?
nao
Nao watu hao nao,
watawatoa baadhi ya damu yake.
aya, sikiza.
Amen.
Kitu cha kwanza ni uelewe, hao walikuwa ni watu wamekusanywa, alikuwa na muda wake. Muda ni ule wa siku kidogo. Haleluya.
Amen.
Muda ni ule wa siku siku. Nyakati za hatari hatari, ikawa mbingu inatayarisha kukomboa mtu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wa Misri wamelala, Mwana Israeli akawa anatolewa.
Yes.
Sema haleluya. Wakati wengine wamelala, mbingu inatayarisha kukomboa jeshi lake. Kuna jeshi litakombolewa leo, kuna watu watakombolewa leo, kuna watu watatolewa leo. Mama katolewe, mzee katolewe, kijana katolewe, mtoto tolewa, mhudumu tolewa.
Jina la Yesu. Amen.
Watatwaa
baadhi ya damu yake
baadhi ya damu yake
na kuitia katika miimo
na kuweka katika miimo miwili
miwili na katika kizingiti cha juu
pale kwenye kizingiti cha juu, ile nyumba yako mama.
katika zile nyumba watakazomla.
Haya, haleluya.
Amen.
Kuna taratibu inaanza kuonekana, taratibu ya kukutoa pale Misri. Mama amelia miaka 40, Mamisri anakutesa. Kuna jambo linakukula mama, kuna jambo limekusonga mama.
Yes. Yes.
Huenda ni ndoa, huenda ni watoto wako, huenda ni biashara, huenda ni huduma, huenda ni familia, lakini usiku ule Bwana akakumbuka, Bwana amekumbuka, anakutoa sasa. Jitayarishe tukienda, jitayarishe tukisonga, jitayarishe tukienda, jitayarishe tukitoka. Twende hapa, baki mtu hapa, ukibaki shauri zako.
Amen. Amen. Watakula nyama yake usiku ule ule,
Leo usiku kula nyama tu. Amen.
imeokwa motoni.
Aya, unaposoma hapo nyuma, waliambiwa hiyo nyama isichemshwe.
Amen.
Kitu cha kuchemsha hakikai moto. Haleluya.
Amen.
Wakaambiwa kitu lazima chome kwa moto, moto wa kuwaka. So wakati umesimama lazima uwe moto, lazima tukawe moto leo.
Amen.
Tukivamia hizo ngome, lazima tukawe moto leo. Tukivunja hizo madhabahu, lazima tuwe moto leo. Tunajitayarisha kutoka. Hakuna baridi, hakuna baridi, hakuna baridi, hakuna baridi. Sawa, twende.
Amen. Pamoja na mkate usiotiwa chachu,
Mkate usiotiwa chachu
tena pamoja na mboga zenye uchungu,
na mboga zenye uchungu, hailiwi mbichi.
wala hakutokoswa majini.
Haya, usichemshe, wacha nichemshe samaki.
Amen. Amen. Bali imeokwa motoni.
Imeokwa ni kule ku roasted. Roasted ni kama vile unachoma mahindi, walichoma mpaka useme ile liko sawa. Watu lazima wajitayarishe. Tayarisha moyo wako, ukiambiwa kamata kamata, tayarisha moyo wako. Ukiambiwa choma choma, tayarisha moyo wako. Ukiambiwa vunja vunja, tayarisha moyo wako. Ukiambiwa ng'oa ng'oa, leo ni siku ya kutoka, leo ni siku ya kubomoa, leo ni siku ya kuvunja.
Jina la Yesu.
Twende.
Amen. Bali imeokwa motoni, kichwa chake pamoja na miguu.
Kila kitu.
Amen. Pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Yes. Nyama za ndani kakula kuyula ngena myula yuya. Toa kichwa weka kwa moto. Ukijiweka mkubali wa kuyula utabaki. Haleluya. Hatuko na historia sile mbuzi mpaka nimtoe ngozi. Bwana amesema muweke huyo hapo, akiwa sawa mutandike hivyo hivyo.
Amen.
Lazima ufuate masharti ya Bwana ndio utolewe. Lazima ufuate taratibu za ukombozi. Twende.
Amen. Wala msisaze kitu chake,
Huyo ng'ombe usimalize, usimwache kabisa
wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi, bali kitu kitakachosalia hata asubuhi.
chochote, hata asubuhi, bali hicho kichomeni si chenu.
Amen.
Kuna vitu wapendwa si vyetu, mateso wapendwa si yetu, lazima tukayachome.
Amen.
Majini si yetu, lazima tuyachome. Umasikini si wetu, lazima ukataliwe. Utasa si wetu, lazima ukachome. Makaburi si yetu, lazima ukachome. Madhabahu si yetu, lazima yachome. Twende, twende.
Amen. Mla hivi
Mlevi
mtakuwa mmefungwa viuno vyenu.
huku umejitayarisha kutoka. Sio kama uko hapo unasema kesha hii nitajiachilia, ningoje kesho ijayo. Utabaki wewe na Wamisri. Watu wanatoka leo, lazima tutoke leo, lazima tuende leo, lazima tuende leo. Hakuna siku nyingine, ni leo, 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 lazima tuende.
9.
Mmevaa viatu vyenu miguuni
Usiache hata viatu,
na fimbo zenu mikononi mwenu,
fimbo hiyo mkononi,
nanyi mtamla kwa haraka.
haraka sana, Pasaka ya Bwana.
Ni Pasaka ya Bwana.
Alafu
Maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huu.
sema leo kuna kitu kitapita. Kuna mwana wa Adamu atapita hapa, anasema nitapita usiku kwa milango zenu, nitapita leo.
Yes. Yes.
Wacha Yesu apite kwako leo, wacha Mungu apite kwako leo, wacha Bwana apite kwako leo, wacha Yesu apite kwako leo, wacha tembelee biashara, wacha tembelee kwa ndoa, wacha tembelee kwa kanisa, wacha tembelee kwa huduma, wacha tembelee kwa watoto wako, wacha tembelee kwa maisha yako, wacha Bwana leo akishuka atembee kwako, ile biashara yako isibaki ilivyo, wacha Bwana ikuse. Bwana akitembea akakugusa, akakuinue. Bwana akitembea akakukumbatia.
Amen. Nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri.
Haleluya!
Amen.
Yale mateso aliyokutesa nayo wakati wewe unakombolewa, yeye anaachwa hivyo, yale machozi yarudi kwake, kila alicho nacho kinapigwa pia.
Jina la Yesu.
Haleluya!
Amen.
Yale mateso aliyokupatia ile miaka mingi, Bwana anasema nitakapowatoa alicho nacho nitakipiga. Lazima mapigo yashuke kwao, lazima mapigo yashuke kwao, lazima mapigo yashuke kwao, lazima mapigo yashuke kwao, lazima mapigo. Kama ni majini warejeshewe, kama ni uchawi warejeshewe, kama ni uganga warejeshewe, kama ni uvimbe warejeshewe, kama ni Illuminati warejeshewe. Haleluya!
Amen.
Lazima warejeshewe wenyewe. Umelia, umelia, lakini Bwana amekuita leo.
Yes.
Njoo mwanangu, tuongee, nikulipizie kisasi.
Yes.
Kuna kisasi cha Bwana leo, kuna kisasi cha Bwana leo, kuna kisasi cha Bwana leo. Katika twende Nahum, Nahum 1:19, Nahum 1:9, Nahum 1:9, Nahum 1:9. Tusikie Bwana anasema nini. Tunajiandaa kuomba. Leo ni ibada ya kuomba.
Amen. Amen.
Ukisema utaomba shauri zako, hakuna naye kutoa.
Yes.
Mwisraeli alilia, alichoka. Mama kachoke, kijana choka, mzee choka, mhudumu choka.
Amen. Yes. Yes.
Jambo hili la kuachia wewe leo, kutana nayo.
Amen. Kitabu cha Nahumu 1 mstari wa 9 inasema,
Inasema nini?
mnawaza nini juu ya Bwana?
Oyo wana Jerusalem, wana Jerusalem oye, Jerusalem akinango oye. Hivi usiku wa leo munawaza nini kuhusu Bwana? Umeacha usingizi, unawaza nini kuhusu Bwana? Watu wangu wa Kinango wametoka Kinango mpaka hapa, mnawazaje huyu Bwana? Unadhania ni nini leo Bwana ataenda kufanya? Kitabu kinaanza na maandiko mazuri. Unawaza nini wahudumu wa Jerusalem kuhusu huyo Bwana? Unawaza nini kuhusu huyo Bwana? Maana leo atapita, lazima apite, lazima atembee, lazima afungue, lazima akomboe, lazima akamboe, lazima akabariki, lazima atakase, lazima hizo teritori zao zote, takataka zao zote, lazima Bwana atende jambo.
Amen. Yes. Amen. Yes. Yes.
Hakuna mtu atatoka na devil worship hapa.
Amen.
Hakuna mtu atatoka na uvimbe hapa.
Yes.
Hakuna mtu atatoka na manyoka hapa. Leo ni ile siku, leo ni ile siku, leo ni ile siku. Unawaza nini kuhusu Bwana? Tuendelee.
Mnawaza nini juu ya Bwana?
Mama Monica, Unawaza nini kuhusu huyu Bwana? Haleluya.
Amen.
Tuendelee.
Yeye atakomesha kabisa.
Kuna kukomeshwa kabisa.
Amen.
Sema kukomeshwa kabisa. Si hizo shida zikakomeshwa.
Jina la Yesu.
Soko ukataliwa kukomeshwa.
Jina la Yesu.
Soko kusemanga ukakomeshwa.
Jina la Yesu.
Ukakosa heshima.
Yes.
Sikukomeshwe huko.
Jina la Yesu.
Sikiza. Kuna tofauti ya kusahau na kukomeshwa.
Amen.
Kama ni kansa ulikuwa nayo, kama mama yetu yake ilikomeshwa, hajasahau.
Yes. Yes.
Eti nasahau. Hakuna siku nilikuwa na kansa. Ni kansa vile. Bwana alitoa na akatoa. So kama kuna mtu hapa ana shida ya kila aina, wacha Bwana akaikomeshe.
Jina la Yesu.
Hata kama shida iko kwa bwanako na hapa leo hayuko, leo tunaachilia mabomu. Sema komesha, sema komesha, sema komesha. Kuna watu wana imani kama yangu. Mama amechoka, mzee anachonga, anachonga mgoka mzee. Hiyo roho tuikomeshe Bwana, nani atakasirika kama mimi? Hiyo roho tunaikomesha, roho ya kuchonga, roho ya kuchonga, roho ya kuchonga, roho ya kuchonga, tunakomesha, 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 tunakomesha katika
Jina la Yesu Kristo.
Leo ni siku ya kukomesha.
Amen.
Kuna siku utamwambia Bwana, siku hizi sikuelewi. Mgoka bana, achana nao tu. Kumbuka kwa kesho ulikomesha kila kitu ulichokikomesha leo kitakomeshwa kabisa. Utakachokikomesha leo, utakachokikomesha leo, hata yule mchawi, yule mchawi aliyekuzoea, ukilala tu hivi tayari tumkomeshe kwa anga.
Jina la Yesu.
Kila roho ya uchawi, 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 tunakomesha, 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 tunakomesha.
Jina la Yesu Kristo.
Tunakomesha ya mwisho. Tunavamia kanisa la Kinango. Yeyote anayepiga kanisa lile vita, leo tunamkomesha.
Yes. Jina la Yesu.
Wacha nijiunge na nyinyi.
Yes.
Tunakomesha hiyo kila roho, huo ni uchawi, huo ni madhabahu, wote kanisa, wote tunakomesha, tunazikomesha, tunazikomesha.
Jina la Yesu.
Wachawi wa ile eneo, wachawi wa ile area, wabaya, tunakomesha, tunakata, tunavunja, tunaharibu katika
Jina la Yesu Kristo.
huko tumekomesha. Tunataka kusikia habari za washirika wanaenda wakiombewa wakifunguliwa.
Yes. Amen.
Hatutaki makesi huko. Madhabahu hii wacha itembee, wacha itembee, wacha itetee. Huyo ni mwanao, huyo ni mwanao. Teketeza kila uchawi, teketeza kila ubaya unaoinuka kwa hiyo madhabahu, unayoinuka kwa hiyo shirika, inayoinuka kwa huyo kuhani katika
Jina la Yesu Kristo.
Thank you, Jesus. Tuendelee, tumalize hapo
Amen. Yeye atakomesha kabisa.
kabisa.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Haya, kile kilichoinuka mara ya kwanza mama, ukasema kinaweza nivunja moyo, ukatamani kuacha huduma, itainuka kwa mara ya pili.
Ndio. Yes.
Lazima Bwana atembee huko, lazima Bwana atembee huko. Kile ambacho kiliinuka mara ya kwanza, mwana Jerusalem, mhuduma, kijana mwenzangu, mama, baba, maandiko yamesema usikingojee mara ya pili.
Yes. Yes. Yes.
Bwana alimalizana nacho.
Yes.
Bwana anamalizana nacho leo, anamalizana nacho leo, anamalizana nacho leo, anamalizana nacho leo. Wacha kimalizwe, wacha kimalizwe, wacha kimalizwe, wacha kimalizwe, wacha kimalizwe, wacha kimalizwe katika
Jina la Yesu Kristo.
wewe unakisubiria cho kimeenda. Bwana alikuepusha ili arudi tu huyo.
Bwana alimpeleka kabisa kabisa, hata rudi huyo. Fungua akili za mwingine, hakuna mtu kurudi hapo. Usimngoje kwa mara ya pili, maana alikuwa kikwazo kwako. Wajua shida ndo zinakufanya ukumbuke ex. Alikuwa ukimpigia anatumamia, saa hii sina dawa ukimtumia. Bwana simregeshe huyo, usimsubiri kwa mara ya pili. Bwana alimuona kama kikwazo. So hata kama uko hapa mama, uliachika kwa njia ambayo hukuielewa, huyo mtu huenda alikuwa kikwazo kwako. Usimngoje arudi, achana aende, mwache aende, mwache aende, mwache aende. Tazamia vitu vipya, tazamia vitu vipya.
Amen.
Mshirika akienda, tazamia mshirika mwingine. Kanisa halifungwe, Bwana atawaleta. Kile kilichofanyika mwanzo hakitarudi tena. Kama kulikuwa kuangusha kanisa, halitaanguka tena, halitaanguka, litasimama. Huo upepo leo umetulizwa.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Kila upepo ulioinuka juu yako, kila upepo ulioinuka juu ya kamati, kila upepo ulioinuka juu ya kanisa, hautainuka tena.
Yes.
Tunaamka, tunatembea, tunatangaza, tunang'aa katika.
Jina la Yesu Kristo.
Wanakusubiria uanguke, watasubiri mpaka wachoke.
Ndio.
Waambie watachoka, waambie watachoka, waambie watachoka. Hakuna kuanguka kwa mara ya pili. Kama nilianguka, sitaanguka tena. Kama sitaanguka, sitaanguka tena. Hebu rudia kamstari, karudie. Ni katamu.
Amen.
Amen.
Mnaweza nini juu ya Bwana?
Huyu Bwana mwamwazia nini?
Amen.
Je, mwafikiria zile shida mlizotoka kwao? Bado nafikiria mchawi? Bado nafikiria ule mtesi? Unafikiria ule mwaka wenye ulikuwa mwani? Unafikiria ule mwaka wenye hukufanya lolote? Bwana, kile kilichokuzuia huko nyuma hakitachipuka tena.
Yes.
Kila biashara iliyofinyiliwa nyuma, leo Bwana anaenda kuiamsha. Wacha zikaamshwe, wacha ziamshwe, wacha ziamshwe. Hazitalala tena, hazitalala, hazilale. Hata wale mahasla
Ndio. Amen.
hatutarauka asubuhi turudi hivyo. Lazima mbingu itayarishe kila njia tunayopita, lazima tutayarishiwe popote tunapopita. Lazima Bwana abariki, lazima Bwana abariki, lazima Bwana abariki. Twende,
Yeye atakomesha kabisa.
komesha, komesha kabisa. Kama ni uvimbe, kama ni manyoka, kama ni mizimu, kama ilipelekwa kwa mizimu, kama ilipelekwa kwa maganga, tunakemea, tunakomesha, tunabomoa, tunabomoa, tunaharibu, tunateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Twende.
Amen. Yeye atakomesha kabisa.
Yes.
Mateso hayatainuka mara ya pili.
Hawa ulikuja Jerusalem na mateso, ingia Jerusalem na mateso. Bwana anasema hayo mateso hayatainuka mara ya pili.
Yes. Amen.
Kama ulifungiwa nyumba na landlord hapa Likoni ukahangaika hivi hivi, mama, utafungiwa nyumba tena, hautafungiwa nyumba tena, hautakuwa ombaomba, hautakuwa ombaomba, hautakuwa ombaomba, hautakuwa ombaomba, hautafungiwa nyumba katika
Yes. Jina la Yesu Kristo.
hayatakuumiza tena.
Amen.
Wacha huu moyo leo ukapokea faraja. Huo moyo, gusa moyo wako, gusa moyo wako. Kilichotoka mara ya kwanza nikaona kufika mwisho. Bwana, neno lako limekomesha kila kitu. Baba, yale maumivu niliyokutana nayo hayatarudi tena, Hayatarudi tena, hayatarudi tena. Takasa moyo, takasa moyo, takasa moyo katika. Tumalize na Yeremia 29 kuanzia 4. Bwana anaongea hapo ujumbe wa maregesho kwa mateka. Kuna watu walichukuliwa mateka miaka nenda miaka rudi. Wamekuwa wakiuliza ndugu zangu walienda wapi? Umekuwa ukiuliza mbona hapa nyumbani ni kwa mateso tu.
Yes.
Umekuwa ukiuliza mbona tunasoma na hatuachelewe.
Yes.
Umekuwa ukiuliza mbona ninafunga lakini huduma yangu. Umekuwa ukijiuliza mbona mimi nimekuwa mwaminifu kwa mume wangu lakini kila kicha ni vita tu.
Yes. Yes.
Bwana leo na habari yako wewe mateka. Huo ni umateka, huo ni umateka.
Amen.
Na Bwana anasema leo ana habari juu ya mateka wote waliopelekwa Babuloni.
Yes. Amen.
Leo tutatoka leo.
Yes.
Leo kuna habari njema, leo kuna habari njema.
Yes. Amen.
Yes.
Kitabu ni cha Yeremia 29 mstari wa 4 inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, awaambia hivi watu wote,
Nasema ni watu wote wameelezewa jambo moja hapa leo, tunawaelezea jambo moja. Pande.
awaambia hivi watu wote waliochukuliwa mateka.
Awaambia hivi watu waliochukuliwa mateka. Najua kuna watu ni mateka, lakini shetani amefanya mioyo yetu ni migumu. Lakini mama, angalia, jiachilie kwa Bwana, mambo yafanyike leo, ukakombolewa leo. Jiachilie kwa Bwana, huduma yako ifunguliwe. Jiachilie kwa Bwana, ukapata ndoa. Kataa madhabahu.
Amen. Niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu.
Yaani Bwana alifanya uchawi ya kuroge, akijua na siku yake ya kukutoa kwake. Kuna watu wamekudharau pale mtaani, sio kupenda kwao. Bwana alikufanya wadharau. Au mama na huduma gani? Basi sikiza nikwambie, kuna jambo Bwana anakulifanya leo, kila mtu atajua huyu mama ana kitu kwa Bwana ndani yake. Ni lazima, ni lazima. Neno la Bwana halitoki bure. Lazima hapa Jerusalem kuna vitu vinafanyika, kila mtu atajua hapa ana Mungu leo.
Amen.
Bwana hawezi abudiwa na mateka, hawezi abudiwa na watu mateka. Leo tunatakaswa, tutembeze injili kweli kweli.
Yes.
Sema injili, sema injili, sema injili, sema injili, kamata injili, kamata injili, kamata injili. Sikiza,
Amen.
Biblia ya Kizungu inasema, unaposoma ile translation ama tafsiri wake, kuna barua Bwana alishuka kwa Yeremia iandike iende kwa wanangu walio mateka, na mambo haya nitakayokuambia yawe katika ile barua, maana nikiwaangalia hawana tumaini tena.
Yes.
Barua ikaandikwa, wana Jerusalem leo, wana Jerusalem leo, waliokuja kesho leo, wageni wetu leo.
Yes.
Sikiza hii, kuna kitu mbingu imeandaa, lazima leo ukaipokee.
Jina la Yesu.
Kitu ya kwanza anaambiwa nini?
Amen. Jengeni nyumba mkakae ndani yake.
Sikiza. Nadhania kujenga nyumba rahisi. Ha? Ona kuweka nyumba kwa boma lenu ni rahisi. Kuna wamama leo hapa anaomba tu mtoto wake akaweke boma kwa nyumba yao, lakini haijafanikiwa. Leo hiyo madhabahu tunakinyaga hivi, tunakinyaga hivi, tunakinyaga hivi, kila mtu akajenge nyumba yake na aishi ndani.
Amina.
Hata ukiishi Mombasa, nyumbani uwe na nyumba, maana ujumbe leo umetoka. Kuna kujenga nyumba na kuishi ndani na kustarehe kwa nyumba yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu waliabudu kwa shule, leo tuabudu kwa nyumba yetu. Oh, leo tuabudu kwetu. Atakaa wapi? Kwa nyumba yake.
Hata ufanye kazi Mombasa, kaishi kwa nyumba yako, kaingia kwa nyumba yako, kaingia kwa nyumba yako. Bwana, watoto wa kike wanakuwa hawajengi. Ha? Pale mwezi kajiwe huko. Sasa hamwezi kajiwe huko. Ukambona mtoto wa kike ilikuwaje? Kumbe Mungu wa Jerusalem kuna siku aliongea kuwa kuna kujenga na kuishi ndani. Kila mtu afunguliwe, kila mtu awekwe huru, kila mtu apokee, apokee neema, pokea neema, pokea neema, pokea. Amen. Huenda hutaki nyumba hiyo, neema tu imetoka. Sitakupa pesa mimi, ni kujituma na kusevu na kusema hii 500 nitanunua tofali moja ujiwekee.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sitakusema nyumba nani aliziweka. Ni imani ubebe, ufanye kazi kujiwekeza na kuangusha karismawe. Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Amen. Jengeni nyumba mkakae ndani yake.
Ndani kabisa, usikae nje. Ati awache hapa kwa faranda nipunge upepo. Kaa ndani kabisa, ndani weke fence. Haleluya. Mama sikia. Na yule mama Happy naye toka alikuwa anaocha kinyumba chake, basi hatumuoni barabarani. Nikafuata nini alijenga nyumba yangu? Wakati mwingine ukiona Alison anazungura, maybe hana nyumba yake. Haleluya. Kuna kupokea kwa Bwana leo. Kuna kupokea kwa Bwana leo. Wewe
Amen. Kapandeni bustani.
kupanda shamba lilimwa sana. Adui wana fursa, lakini mshirika amepata mahindi. Wanaambia huyu mama ni mchawi. Mbona sina mna fursa hiyo, unapata mazao. Unamchukua fursa hiyo na wao. Na mjitakanika na mtu yono. Sikiza, hakuna stori ya mtu ni mtu wa kafara. Ni msimu wa mvua ukifika, wana Jerusalem walime na wapate mahindi. Hatutahangaika na njaa. Bwana amesema tukalime na kuna kuvuna. Haleluya.
Amen.
Oh, kuna kuvuna bwana. Wacha waongee, kuna mahindi ndani. Hawatakuja, lakini watoto wao watakuja wale. Wakija wape mama.
Amen.
Wajani hamjui. Hapa pana nyumba kubwa kubwa, lakini hawa watoto hawaendi huko. Kila siku wako hapa kwangu mpaka patoshi. Nifanye nini? Nikamwambia sikiza mama, siku ya kufukuza hawa watoto utanitafuta. Hawa watoto hawaji bure.
Amen.
Mbona wasiende kwa nyumba nzuri nzuri? Yule mama sasa ukifika ana sitting room nusu ya hii kanisa. Ukweli hata kachukua hapo na niambia mama ndio huyu.
Amen.
Alijenga ni nyumba hata juu. Akikumbuka mama analia. So wakati mwingine adui akikukataa, mtoto wake akija, nyima watoto wake wa jirani yale. Mwambie hapi, toka nenda dukani. Akija chakula mama kimeliwa kimeisha, aliye, lakini mbingu inajua kuna jambo umefanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Pandeni mkale mazao. Tutakula vitu vya mikono yetu wenyewe, hata kama havina value kwa watu, lakini maloba havitatulaza njaa, havitatulaza njaa.
Amen. Yes. Amen.
Hata kama biashara iko chini, mama, hautakuwa omba omba.
Amen.
Tutakula vyetu wenyewe, tutavaa vyetu wenyewe, tutasomesha na vyetu wenyewe.
Amen.
Usikubali vitu vya kupewa bwana. Kitu cha kupewa mara nyingine ni kifungo. Haleluya.
Amen.
Mabinti mko? Ha? Mpaka shangazi yako anakuleta town. Ha? Ngoja usicheke, si kitu ya kuchekesha hii. Ungesikiza mwanzo. Ametafuta kazi siku ngapi? Miaka 10. Akipata kazi, wajua wakati una shida wewe, akili haijatulia mwanzo. Ukiona unaajiriwa mahali unasema Wacha nianze mahusiano. Kiki mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu una mimba. Ni mfano nimekupa, sijataja mtu mimi. Umetafuta kazi siku ngapi? Miaka 10. Umepata kazi, umefanya miezi 3, bosi amegundua na mimba, anakwambia toka. Ukaenda kwa yule jamaa anakwambia rudi kijijini. Sasa hapo utalaumu Mungu ama utalaumu nani? Ha? So umechoka miaka 10, umeajiriwa miezi 3, umejitesa mwenyewe, umerudi nyumbani. Ukiteseka miaka 10, tandika miaka 10 mbele, ujipange, uingie kwa kategori nyingine.
Amen.
Wajanja ndo wananielewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapata jamaa kwa kazini kwako anakwambia acha hiyo kazi. Sitaki mtu wa kazi ya nyumba mimi. Eh? Anangoroma tena. Chagua mmoja. Weka kazi ama mimi. Kazi umetafuta miaka mingapi? 10. Haleluya.
Amen.
Miaka 10 umehangaika kutafuta kazi. Jamaa anaja ananguruma hapo. Mungu lazima na omena. Niko na jambo hapa. Hii kazi ama utaendelea. Binti ya watu maana nasema umekufa uelewi. Unaacha kazi kweli? So ujue ukiacha ile kazi utakuwa umegeuka kuwa mtumwa hata ukaolewa. Mwanaume anayekupenda hakwambia acha kazi. Haleluya.
Amen.
Hakwambia acha kazi. Ukiona mtu akikwambia acha kazi, jifikirie, sijakuita mtumwa mimi. Haleluya. Lakini simu ikizimwa, mpaka yeye mgeukie, simu yangu imezimwa, nitamlipia Jumamosi. Hiyo ni Monday. Ah, tulia. Sio mambo yako. Si yako. Lakini ulipo kazini, ulikuwa unafanya mambo yako mwenyewe.
Mwenyewe.
Haleluya. Mtoto amefukuzwa na kalamu ama seti la 150, ana shida nyumbani mpaka baba yake atoke kazini jioni, ndio mje mketi muelewe tutafanya nini, ndio akakope, ndio kesho kutwa mchana 150 inapatikana ya seti. Huyo mtoto ataendelea kwa yale masomo kwanza hata anafundishwa.
Hapana.
Si mambo mengine, tuketi tuelewane tu. Bwana tafuta, mimi nitafute. Siku yako ya kuajiriwa wewe si kama yangu. Ukilipwa kwanza sukuma gurudumu.
Amen.
Unamwambia kiroho bana. Mwambie kiroho bana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binti kwa hapa hujaoleka. Una simu ya mkopo ya jamaa. Naongea tu. Haleluya.
Amen.
Unashangaa kila akifanya kwamba uko wapi njoo? Unafikiria nisipoenda hatalipa. So umekuwa mtumwa. Watumika. Vijana tusitumike. Kuna mwaka mwingine tujitafute. Tunaanza huko. Pelekeni ujumbe. Vijana wasimame, vijana wahubiri, vijana wasonge mbele. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupige makofi mazuri kwa ajili ya neno.